Sasa nadhani tugawe mashindano. Angalieni kanuni zenu. Yale mashindano ya shirikisho, yale mashindano ya ligi kuu yatumie wachezaji wote, na yale ya mataifa ya nje ya Champions, sijui mabingwa, klabu bingwa, sijui shirikisho, yatumie wachezaji wote na wa kigeni. Lakini haya yanayoandaliwa na mashirikisho, kwa mfano shirikisho la TFF, kifupi tu imezoeleka kuitwa FA. Angalieni kanuni hiyo, itumie wachezaji wazawa tu ili kutengeneza wigo mpana wa wachezaji wetu wa kushiriki mashindano mengi, ikiwezekana hata yaongezwe na urefu, ugenini na nyumbani, ugenini na nyumbani, ugenini. Tukianza sasa mpaka mwaka kesho tutakuwa na kikosi kikubwa ambacho tunaweza tukakiona. Sasa nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa niaba ya serikali. Tunawapongeza wizara, tunapongeza wenyeji wetu waliowapokea kule, tunapongeza taasisi zetu, shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania na la Zanzibar, tunapongeza wizara, tunapongeza mkuu wa msafara, tunapongeza benchi la ufundi na tunawapongeza vijana wetu waliovuja jasho. Kwa yale tuliyoyaona.